Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Queen Sendiga amesema hadi kufikia saa 10 jioni ya leo Desemba 3, 2023 watu 47 wamefariki dunia na wengine 85 kujeruhiwa wilayani Hanang kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia leo. Mvua hiyo iliyosababisha sehemu ya mlima Hanang kumomonyoka na kusababisha kutiririka kwa tope katika maeneo ya Katesh na Gendabi. Sendiga amesema kuwa watu wengi wanahofiwa kufukiwa na tope baada ya nyumba na makazi yao kusombwa na mafuriko na maporomoko ya udongo kutoka mlima Hanang. Akizungumza na waandishi wa habari, amesema kuwa eneo kubwa lililoathiriwa na mafuriko hayo ni kata ya Gendabi na katikati ya mji wa Katesh ambako ni makao makuu ya wilaya ya Hanang mkoani Manyara.
Vifo vimefika 47 mpaka jioni hii ya leo na majeruhi 85, lakini zoezi la uokoaji linaendelea sababu tunaamini tutapata miili mingine haswa kule kwenye maeneo ambako kulipoanzia heka heka la mlipuko pamoja na maji. Kwa hiyo kuanzia kule kijijini tumeendelea kuendelea kufanya jitihada kubwa za kuopoa miili ambayo imenasa ndani ya ili tope zito, na kazi hiyo inaendelea na tutaendelea nao mpaka hapo wataalamu wetu watakapotuambia kwamba wamejiridhisha kwamba chini ya matope hakuna tena mwili mwingine. Ndiyo, tumeshatenga vituo vitatu ambavyo tumeshaanza kuwapa huduma na huduma zote za msingi watapata kwenye maeneo hayo. Na hata huko ambako tumepita tumeendelea kuwahimiza kwamba watoke kwenye maeneo yale, kwa sababu sasa hivi maeneo yale sio maeneo salama kwa kuwa mvua zinaendelea. Kwa hiyo tumewataka watoke kule waje wakae kwenye maeneo ambayo serikali tumeshayatenga na tumeshaandaa huduma kwa ajili yao. Kwa hiyo watapata huduma za malazi, chakula, maji ya kunywa na huduma zote ambazo zinatakiwa. Lakini majeruhi wanaendelea kwenda hospitali, wengine wanatibiwa wanaondoka na wengine wanabakia. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa wananchi wote ambao wamepata na hii changamoto, watoke kwenye yale maeneo warudi huku mjini ambako tumetenga maeneo na tumeshawatangazia shule ya Katesh tumeweka kambi pale, Ganana tumeweka kambi pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wanapata huduma na wanapata huduma bora katika kipindi hiki mpaka hapo watakapokuwa wako sawa sawa. Na serikali tumeshajipanga kwa hilo kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa. Tumeendelea kufanya hiyo kazi na tunaisimamia vizuri kwa miongozo kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo wale ambao bado wanazunguka zunguka huko na hawajapata sehemu ya kukaa waje kwenye makambi hapa. Tumewawekea kila kitu hapa ndani pamoja na ulinzi wa kwao wao wenyewe.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.